We are ready. We are ready. We know that we need to win this game, and we will do everything to do that. So players are aware of the situation. You know that sometimes 0-0, it's a difficult result. Eh? You saw yesterday with KMC. So we need to be very careful. But we know we face a very good team. It will be a tough game, a very tough game, but we are confident because Ajibu will not able to play, Bocco will not able to play, Da Silva will not able to play. So about our offensive players, it's a problem. But I trust everyone, and we worked. We worked especially in South Africa with all this group. So tomorrow everyone will be ready and 100%, no problem.
Ya, tumeona wawakilishi wa Tanzania wamecheza michezo yao kwa maana ya kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, na kesho tuna mwakilishi mwingine kutoka Tanzania, timu ya Simba ambao nao watakuwa wanacheza mchezo wao wa marudiano dhidi ya UD Songo ya kutoka kule Msumbiji. Na maandalizi kwa upande wa shirikisho yako vizuri. Kikubwa ni kwamba Watanzania kama ambavyo tayari tuliomba ya kwamba ni vizuri tukaendelea kupeana support kwa maana ya kuzipa support timu zetu za Tanzania ambazo zinacheza katika mashindano haya kama ambavyo wamefanya kwa KMC walipocheza siku ya Ijumaa, lakini pia kama ambavyo walivyofanya leo kwa Azam FC kwa maana ya timu ambazo zinacheza hapa nyumbani. Lakini pia vile vile Simba nao wako nyumbani kesho. Kwa hivyo Watanzania wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba timu nyingine ya Tanzania inapeperusha vyema bendera yake ya Tanzania, kwa maana kwamba wakishinda basi maanake ni kwamba Tanzania inakuwa imeshinda. Kama ambavyo sasa hivi tunaona kwamba tumeongeza idadi ya timu katika mashindano ya CAF, na hii ni kwa sababu ya kufanya vizuri kwa timu za Tanzania. Kwa hivyo kwa umoja wetu basi tuhakikishe kwamba tunajitokeza kwa wingi, kwa maana kwamba sauti zetu nazo ni sehemu ya kusaidia kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri.